Dar bila uchafu inawezekana.
Tukiweza inawezekana.
Itawezekana kwa vipi? Kwa sababu hapa kila mtu na tabia yake. Mimi nakunywa maji natupa chupa, mimi nafagia takataka naziweka hapo barabarani. Inawezekana kweli?
Inawezekana kwa sababu gani? Udhibiti ulikuwa mdogo. Kwa hiyo kama kutakuwa na usimamizi na udhibiti mzuri, inawezekana. Inawezekana kabisa. Kwa sababu mtu ashaambiwa kwamba kuna faini, labda kuna kifungo, atatekeleza hilo. Aweza akala chungwa akatupa, aweza akanywa maji akatupa, ataogopa. Lakini sheria ilikuwa kwamba sio kali zaidi kupita maelezo. Unaona, lakini sasa hivi wataogopa kutokana na sheria iliyopo.
Itawezekana.
Kwa vipi?
Itawezekana kulingana na sheria ambazo zimewekwa za kifungo, za faini, basi kila mtu atakuwa anatahadhari kwa hilo, kwa niaba ataogopa vivyo vitu. Atakuwa kama anakula matunda, lazima atakuwa eneo hilo ambalo anakula matunda ataweka au atabeba kwenda nyumbani kwake, anakula, kisha maliza atahifadhi sehemu za kuhifadhia takataka. Sio mtu tena kuweza kutupa hivyo hivyo, kwa sababu atakapofanya hivyo tu kuna vitu viwili ambavyo ni tayari vinamsubiri.
Mimi nakataa uchafu, wewe je?
Cha kwanza ni tumepanga tuitishe mkutano wananchi tuwajulishe, kwa sababu matangazo yapo na wameshasikia kwenye vyombo vya habari, lakini bado na sisi tuna mpango wa kukaa na wananchi siku ya Ijumaa au Jumamosi, tukae nao tuwaeleze sheria zilivyo na matakwa ya mambo ya usafi yanakuwaje.
Okay, labda mkazo ni kwenye nini mtendaji?
Mkazo sasa ni mambo ya kwa mfano swala la dustbin, kila nyumba inatakiwa na dustbin, kwamba hata akichukua takataka kuna sehemu ya kuzihifadhia kabla mkandarasi hajaja kuchukua hizo takataka.
Okay, kwa upande wa wapita njia, manake hapa pia kuna wapita njia, labda hilo mtalifanyaje kazi?
Kwa wapita njia kwa kweli bado inakuwa ni changamoto, kwa sababu hata tukisema kila mwananchi au kila mfanyabiashara na dustbin sawa, lakini bado kuna wapita njia wanaweza kupita usiku, mchana, asubuhi, saa nyingine labda mpo ofisini, kwa hiyo hamwaoni. Lakini nadhani cha msingi ni kuwapa elimu tu wananchi waelewe, wajue kwamba akikamatwa anatupa takataka barabarani au sehemu ambayo sio, basi atakamatwa na atapigwa faini. Swala la faini, kwa sababu hawa watu wanaokuja JKT na mgambo, kuna sheria zao ambazo zimetungwa kwa ajili yao ambazo watazitumia katika kupiga faini. Hasa wanakuja na sheria zao, sisi bado hatujazijua vizuri, lakini hawa ni watu ambao wanajitegemea na wana mamlaka yao kamili. Cha msingi tu ni sisi kuja hapa, wakija ofisi ya serikali ya mtaa tunaingia nao, tunasaidiana na wanafanya kazi yao kama walivyoagiza au kama sheria ambazo zinavyosema.
Sio jukumu lenu la kutoza faini, ni kwenu nyinyi?
Hapana, faini ni atakuwa mtendaji kata ndiye atakayehusika, kwa sababu ndio ana ile PS, ile mashine ya kutozea takataka. Lakini wao kazi yao ni kukamata mtu na kumpeleka kituo cha polisi. Baada ya kumpeleka kwenye kituo cha polisi, kwa sababu katika kata yetu tuna vituo vya polisi, basi baada hapo mtendaji kata ndiye atakayekuja au ataungana na sisi watendaji kwa ajili ya kuwapiga faini, lakini wao ndio wanaokamata na kuwapeleka kituo cha polisi.
Uchafu sasa basi.